Tu sasa hivi tumesimama. Umejua Mjaluo wajagi vita kwa nyumba. Mjaluo ako na vita kwa mfuko. Vile umempata ndio vita inatokea. Vita ukikuja nayo na hedi ni hedi. Kama ni mguu, vita kwa mguu. Kama ni katikati na kupiga na mfuko. Kwa hivyo Mjaluo wachangi vita kwa nyumba. Tunasema hivi, maandamano irudi hata kesho, lakini maandamano ya raundi hii iko na masharti, iko na sheria. Wakikuyu wakae mbele, wenye wanafuata Wasudanese. Wasudi wako Kenya wengi sana, wakuwe nyuma. Umejua hao ni warefu, wale watu wakirusha tear gas wanatushikia hizo tear gas, wanarudisha na mkono.
Nani hao? Nani hao?
Watu wa Sudan, Sudanese.
Sudanese, Wasudanese wakuwe namba 2, Kikuyu wakuwe mbele kwa maandamano, Sudanese nyuma, alafu namba 3 ni Kalenjin.
Kama huyo anapita huyo.
Tunataka ukiona meno imekaa hivi, piga tear gas hiyo umepiga Mkalenjin. Ukiona mtu amevaa koti ya duka hii iko na manyoya ya kondoo, piga hiyo ni Kikuyu amebeba bunduki. Sasa hii Wakikuyu wanasema tukienda maandamano tuharibia biashara. Biashara yao walikuwa wanafanya Eastleigh. Oria wamewafukuza huko. Saa hii ati Mkikuyu ana hawk mask Jacaranda. Hiyo ni biashara mtu anaharibu mask. Unapata Mkikuyu siku hizi ati wa nini Oria wamewafukuza Eastleigh, Kikuyu siku hizi ana hawk mwiko. Na Wakikuyu ndio walikuwa wameshika ekonomi ya uchumi ya Kenya. Ati Kikuyu siku hizi ana hawk mwiko. Surely hii Kenya inaelekea wapi? Ati Kikuyu sasa ana hawk mwiko. Kikuyu ana hawk mask ya shilingi 5 5. Alafu after 3 months unasikia Kikuyu amenunua Probox. Ai! Kwani hiyo biashara gani bwana? Mask ya shilingi 2 5 bob na ako nayo kwa box kidogo hivi. Sasa ukienda tao unapata mwenye anauza simu ni Oria. Lakini mwenye kwa mlango ni Kikuyu amesimama hivi na carton. Ati mask 2 5, mask 2 5. Alafu after 3 months huyu mtu ako na Probox. Ai! Kwani biashara ya Wakikuyu bwana? Kwani nyinyi ndio Mungu anawabariki pekee yenu? Hata huu Masai Mungu hawezi bariki. Mtu mwenye amebeba msipi kutoka asubuhi mpaka Januari.
Kama Amerika pote.
Ati hebu angalia bwana. Ati huyu mtu hawezi barikiwa, mtu mwenye Mungu anabariki ni Kikuyu mwenye ana hawk mask. Ati unapata sasa Kikuyu ana hawk mpaka mwiko. Kikuyu mwenye alikuwa anafanya biashara kubwa kubwa Kenya. Sasa hivi Kikuyu ana hawk mwiko. Alafu after 3 months Kikuyu amenunua Probox. Kwani biashara ya Kikuyu ndio inabarikiwa Kenya? My friend, nataka tuseme hivi. Raundi tunataka Raila, we tangaza tu maandamano na we usitoke uende maandamano. We tangaza tu na we ukae tu Karen, uende tu gym, bibi yako akupikie tu uji, we kunywa uji, ulale kwa nyumba. Tunataka number 1 Kikuyu wanakuwa frontline ukienda maandamano. Number 2, Sudanese wakuwe nyuma. Tear gas ikirushwa, Sudanese ni warefu, watashika tear gas wakifanya nini? Wakirudisha nyuma. Kwa sababu Sudanese sasa ni wengi Kenya sana. Na unapata hao ma foreigners ndio wanasikia vizuri Kenya. Hakuna Sudan mwenye unaweza kutana naye kwa mjengo. Lakini Kikuyu anasema serikali ni yetu na ana hawk mask. Na huo ndiye anasema serikali ni yetu. Anasema serikali ni yetu na ana hawk mwiko. Alafu Sudanese yeye anatoka kwao anakuja huku Kenya, yeye kazi yake ni kulala na kufinya laptop. Pesa inaingia, anakula vizuri, akitaka kuenda town anaenda Uber. Sisi wa Kenya kwani tulikosea Mungu nini? Kwa hivyo tunawaambia Raila, we itisha tu maandamano na wewe usitoke uende maandamano. Sisi wenyewe tutapanga maandamano. Kikuyu kwanza wakuwe mbele kwa maandamano, Wasudanese wakuwe nyuma wakushika tear gas. Juu ni warefu sana, wanakula bure Kenya, wakuwe nyuma wakushika tear gas.
Hata mimi nimechoka.
Number 3 ni Kalenjins wakuwe nyuma, wanasema ati hao wako na pesa, ati yo sisi ndio tunaona Kenya, sisi ndio tumetoa president. Na Mkalenjin ni mtu mjinga sana. Akiona tu taa imemulika hivi anasonga nyuma. Umejua Kalenjin wamezoea msitu. Hakuna Mkalenjin unaweza pata Nairobi na anasema serikali ni yao. Hakuna Mkalenjin unaweza pata Nairobi. Kwa hivyo tunasema maandamano raundi hii, Kikuyu mbele, Sudanese nyuma, nyuma yao wa Kongo na kahawa na ndoo ya kahawa. Alafu nyuma ya Wakongo tunataka kuona Wakalenjin wakuwe hapo nyuma kwa maandamano. Wajaluo na Waluo wanakuwa huko nyuma na mawe. Sisi tukiumana, tukiona wewe unatoroka ukikuja huku, tunataka utoroke ukienda kwa polisi huko.
Watiaga.
Hatutaki utoroke ukikuja huku. Alafu Kalonzo Musyoka anasema 2027 ati yeye ndiye anasimama president. Hatujakataa. Na tuko willing sana.